This is special for you.
Bwana, kwanza kabisa nikwambie hiki ni kifo na kisa cha kusikitisha kuliko visa ambavyo nimevisikia tangu mwaka wa 2024 umeanza. Tunapoelekea inabidi kuwa macho, maana ukilala inawezekana kesho tusikuone tena. Dunia ya hivi sasa inabidi kumwangalia kila mtu aliye karibu yako, hata yule unayepatana naye katika mitandao ya kijamii. Hii social medias bwana zimeleta mambo mengi sana sana sana. Polisi watafuta kichwa cha mwanachuo aliyetekwa na kuuawa. Maofisa wa polisi wa Nairobi wanatafuta kichwa cha mwanafunzi wa chuo kikuu cha Jomo Kenyatta University JKUAT anayedaiwa kuuawa na mtu aliyekutana naye mitandaoni. Taarifa iliyoandikwa na tovuti moja inaeleza mwanafunzi huyo anayejulikana kwa jina la Rita Waeni mwenye umri wa miaka 20 alitekwa na mtu huyo kwa lengo la kujipatia fedha kutoka kwa familia ya Rita. Taarifa hiyo inaeleza kuwa ripoti ya polisi imebaini aliyetekeleza mauaji ya Rita alitumia msumeno kukata mwili wake vipande vipande Jumapili ya Januari 14, 2024. Akisimulia ilivyokuwa kabla ya kufikwa na mkasa huo, msemaji wa familia ya marehemu Dr. Lilian Mutea amesema mapema Jumamosi Rita aliondoka nyumbani kwa shangazi yake mtaani Syokimau kuelekea Machakos kwa ajili ya kukutana na rafiki yake. Lakini ilipofika Jumapili saa 11 alfajiri, baba yake alipokea ujumbe mfupi wa simu akitakiwa kutoa kiasi cha pesa 500,000 ili kumkomboa Rita ndani ya saa 24, imesema familia hiyo kupitia Dr. Mutea. Familia imesema iliripoti polisi tukio hilo na uchunguzi ukaanza, huku ikizidi kupokea jumbe za kutaka fedha hizo. Hata hivyo, familia hiyo imesema haikupata maelezo zaidi kuhusu fidia hiyo pamoja na nafasi ya kuilipa. Tulikuja kumtambua mtoto wetu ameuawa kikatili asubuhi ya Jumapili karibu na Thika Road Mall TRM. Wazazi wake, ndugu zake na familia yetu yote bado hatujakubali tukio hilo la kusikitisha. Ni wanukuu. Binti yetu alikuwa msichana mwenye akili na mwerevu. Alikuwa mtu mwenye roho nzuri na anayejali, mkarimu, cheshi na mwenye furaha, imesema familia hiyo. Hata hivyo, ilipofika Jumanne, mwanaume anayeaminika kuwa mshukiwa mkuu wa mauaji hayo alinaswa uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta JKIA alipokuwa akijaribu kuondoka nchini, huku akidaiwa kuwa walikutana mtandaoni na marehemu Rita. Bwana we, mambo ni mengi sana katika mitandao ya kijamii. Hebu jikumbushe unapokutana na mtu na unayekutana naye ana maelezo gani kuhusu wewe, lakini kuhusu maisha yako unamjua kiasi gani ama anakujua kiasi gani. Isikupelekee tu wewe kukutana na mtu na hatimaye mkaanza mahusiano yasiyokuwa na msingi. Be simple, be social. Roho ya Rita, Mungu ailaze mahali pema peponi.